Leo hii nimefanikiwa kufika katika eneo hili la Shishiyu Holding Ground ambayo ni shamba la Wizara ya Mifugo na Uvuvi tokea mwaka 60, kumbe beacons zimewekwa. Nimefurahi sana kwamba Lema na mwenzako Noti, jina zuri, mnafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba eneo linatunzwa na mgambo wa kujitolea wapo. Yote hayo ndio maana ya uzalendo. Na sasa kwa kuwa ni eneo kubwa zaidi ya ekari 10,000, ni kwamba tutahitaji kuwa na mpango maalum kwa ajili ya matumizi bora ya eneo hili. Hili eneo ni zuri ambalo halijavamiwa, ni eneo ambalo lina bwawa ambalo limetengenezwa miaka ya 60 na mpaka leo bado lipo. Kwa hiyo niseme kwamba ni eneo ambalo wizara itaangalia kwa namna ya pekee, na waziri yeye alishafika akanituma na mimi nifike, naibu waziri atakuja, tuwe na mtizamo wa pamoja, tuweze kupanga mipango mizuri endelevu ambayo kwanza itafanya wenyeji wa eneo hili nao waweze kuona matunda ya eneo hili kuwa karibu na wao, lakini la pili, eneo hili litumike kwa ajili ya kuboresha pia kwa safu ya mifugo, unenepeshaji wa mifugo, lakini pia tuweze kuchangia vizuri kwenye uchumi wa viwanda ambapo ndio hasa fikra na falsafa nzima ya Rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli. La tatu ni kwamba nimesikia mmesema kwamba mmewasilisha maombi yenu ili pengine mpate na ninyi vitalu vitatu, sio bure, lakini kwa mpango maalum ambao utapangwa. Tutakwenda kukaa wizarani. Unajua ninyi mko serikali ya mitaa, sisi tuko serikali kuu, lakini wote ni serikali moja, ni kitu kimoja. Kwa hiyo nadhani hilo tutawajibu haraka iwezekanavyo, tutalifanyia kazi, lakini tuendelee kutengeneza eneo hili lizidi kupendeza. Usimamizi huu uendelee kwa ajili ya kufyeka hizi nyasi. Hii rasilimali ni lulu. Kuwa na eneo ambalo mnaniambia mwaka mzima bwawa hili halikauki sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni eneo ambalo lazima tulipe kipaumbele sana, na mimi nimewaahidi kwamba kama katibu mkuu wa sekta ya mifugo tuko pamoja. Ndio maana sikutaka kukaa Dodoma nihadithie tu kuhusu Shishiyu. Sasa na mimi mkiniambia Shishiyu na mimi nimepafika.